Furahia sana kwa sababu ni moja ya ndoto yangu imetimia katika career yangu ya football. Kwa hiyo sina zaidi ya kusema namshukuru Mungu kwa sababu ni Watanzania wengi wenye ndoto kama yangu, na wengine unakuta wametimiza, wengine hawajatimiza. Kwa hiyo napokuwa nimetimiza malengo yangu nakuwa happy sana. Kwa hiyo nimefurahi zaidi sana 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 sana.
Ilikuwaje? Ilikuwa
Nilikuwa Morocco. Nilikuwa Morocco na timu ya taifa kwa mashindano ya AFCON. Na kuna mtu fulani alikuwa amenitafuta akaniambia, bwana, kuna ofa imekuja hapa ya Simba imekaa hivi hivi na hivi na hivi, unaionaje? Nikasema hamna shida, nitawasilisha kwenye klabu yangu ili tujue nini kinachoendelea. Basi ikawa imeenda tu hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaanza kuzungumza na viongozi wa klabu ya Simba, kazungumza nao, tukapeana terms baadhi ya vitu. Kwa hiyo kila kitu kikaenda poa kwa uwezo wake Mungu. Pia klabu yangu niliwashirikisha, ila dakika ya mwisho wakaniambia tunaweza tukaangalia jinsi gani ya kukutoa katika klabu hii kwenda upande wa Simba. Mimi nikasema hamna shida. Kwa hiyo nyinyi walezi wangu, angalieni kitu ambacho kitakuwa sahihi kwa upande wangu mimi, kwa sababu hii ni ndoto ya kila Mtanzania na kucheza timu kubwa kama Simba, umeona? Kwa hiyo unapata opportunity kama hiyo hazirudigi mara mbili. Kikubwa tunapata opportunity kwenda kuipambania na kuaminisha kile ambacho wamekiona kwako na kukipractice kule. Kwa hiyo mambo yakaenda kama yalivyokuwa, viongozi wakazungumza wenyewe kwa wenyewe mpaka dakika mwisho nikaambiwa, bwana, tumekuruhusu uende Simba. Nilifurahi sana kwa sababu sikutegemea kama kile kitu kinaweza kikaja leo hii nikafika hapa hivi, kwa sababu nilijua tu inaweza kawa impossible. Ila mpaka dakika ya mwisho nilivyoambiwa, bwana, sasa unaweza kuwa mchezaji halali wa Simba, nikashukuru Mungu. Yeah. Cha kwanza nilimpigia simu mamangu nikamwambia, kwa sababu hata niko mdogo nilimwambiaga, so mamangu alikuwa shabiki na mpira, yeye na mzee mmoja alikuwa timu huku, mmoja timu huku. Sasa mamangu nikamwambia ipo siku nitakuja kucheza.
Timu ya mama hiyo.
Nitakuja kucheza timu yako mama. Ndio vile unajua kipindi unakuwa ile mambo ya shule shule, wazazi wanakuwepo ni concentration sana na vipaji.
Mpira.
Wana focus sana, wanakuambia soma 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 soma. Ya dakika mwisho sasa nilivyo issue ilivyokuwa inaenda, alikuwa anaona mitandaoni. Sikumwambia chochote mimi, sababu nilijua hichi kitu kinaweza kikawa impossible. Sikumwambia chochote. Akaniambia hii swali inaendaje huko mitandaoni, naliona Simba umevaa jezi kabisa au mnapiga hizo, watu wanaedit tu. Basi ile siku ndo nilipoambiwa hivyo, nikampigia simu nikiwa na furaha kubwa, nikamwambia mama, ile ndoto yako imetimia. Kwa nini unasema hivyo, ndoto gani? Nikamwambia mimi mchezaji wa Simba sasa hivi. Akasema kweli? Akafurahi sana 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 sana. Akaniombea tu pale, nikamwambia haya, ikawe safari yetu ya heri. Nikamwambia sawa mama. Na bahati nzuri ile siku yule agent alikuwepo pale uwanjani na Mungu alinisaidia siku ile nilikuwa na game nzuri. Akaja akajitahidi kutafuta jinsi gani ya kunipata, akashindwa. Akajaga akani DM Instagram, nikakufuatilia sana. Mwisho wa siku nikaja nikajibu, akaniambia mimi mtu fulani hivi na hivi na hivi, chukua namba yangu hiyo, kama unaweza utanitafuta WhatsApp mazungumzo na wewe. Basi ni kweli tukaanza chati, tukachati, tukaongea, tukaongea. Mwisho wa siku akaniambia bwana, kuna ofa imepatikana, timu inacheza Mtanzania mwenzio iko Morocco, nataka left back. Kwa hiyo ungeweza kunikutanisha na uongozi wako, klabu yako, ili tuweze kuzungumza tuone kama inawezekana kwenda huko. Nikasema haina shida, nikakutanisha na viongozi wangu wa Mtibwa, wakazungumza nao vizuri tu. Basi yule agent akasema viongozi wako nimeelewana nao, kwa hiyo Mungu akipenda, kwanza ile timu nataka iende kwanza ikakuone kama trial ya wiki 2. Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa na mashindano ya under 20 na Mtibwa.
Timu ilikuwa Dar, hatua ya robo finali. Basi mimi nikaenda kule kwa majaribio. Nilifanya mazoezi kama siku 4. Bahati nzuri nilimkuta kule kuna kocha anaitwa Badu Zaki. Ndani ya siku 4 akasema huyu kijana msainini, ni mchezaji mzuri. Basi ndo safari yangu ikaanzia pale. Nikasainigi pale miaka 4 walinisainisha. Nikarudi Tanzania, akaniambia kajiandae, msimu unapoanza upya pre-season utakuja na kaka yako ambaye ni nani, Simon. Nikasema haina shida, ndo nikarudi Tanzania nikamaliza kucheza mashindano yale ya vijana under 20, tulicheza finali na Azam tukawafunga. Tukachukua ubingwa pale, ndo nikawaaga wachezaji wenzangu. Baada ya pale ndio nikaenda Morocco.